Fahamu mambo ya kutekeleza ili ufanikiwe kumiliki biashara ambayo inapata faida. Video hii nitaeleza mambo muhimu 12 ya kutekeleza ili ufanikiwe kuwa na biashara ambayo inapata faida na hivyo kuwa endelevu. Na kuomba subscribe huduma zetu ili usikose kuona video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Sasa hebu tuangalie mambo 12 ya kutekeleza ili uweze kufanikiwa kuanzisha biashara ambayo itakuwa ni endelevu kwa kupata faida. Namba 1 ni kutambua fursa ya kuanzisha biashara ambayo unataka kufanya. Kitu cha muhimu ni kujaribu kuangalia changamoto wanazopata wateja na kujaribu kuona kama una ufumbuzi wa hizo changamoto. Kama unazo au kama una ufumbuzi wa hizo changamoto, sasa hiyo inakuwa ni fursa kwako kuanzisha biashara ambayo mara nyingi itakuwa yenye kupata faida kubwa kwa sababu utawaridhisha wateja kuhusiana na changamoto wanazozipata. Namba 2 ni kuwa na lengo kuu la kufanya biashara. Kuna malengo mengi ya kufanya biashara, lakini lengo kuu ambalo ni la muhimu kwa biashara nyingi ni kuhakikisha kwanza unawaridhisha wateja kwa kuwapa bidhaa wanazopenda na huduma wanazopenda, lakini mwisho wa yote hapo hiyo biashara ikupatie faida. Kwa hiyo hivi vitu vyote vinakwenda pamoja. Ukiweza kuwaridhisha wateja, basi mara nyingi inakuwa ni mwanzo mzuri wa wewe kupata faida kwenye biashara. Namba 3 ni kuchagua sehemu sahihi ya kuanzisha biashara. Kuchagua sehemu sahihi ya kuanzisha biashara ni jambo la muhimu sana, kwa sababu ukipata sehemu ambayo ni sahihi, mara nyingi utakuwa na wateja wengi ambao watakuwa wananunua bidhaa au huduma zako, na hivyo kufanikiwa kuwa na biashara ambayo inapata faida na hivyo kuwa endelevu. Namba 4 ni uchaguzi sahihi wa bidhaa za kuuzia wateja. Ni muhimu uweze kufahamu aina gani za bidhaa wateja ndio wanapenda, kwa sababu ukiweza kufahamu na kuweza kuwapatia wateja hizo bidhaa, mara nyingi wateja wengi watafurika kwenye sehemu yako ya biashara na utapata mauzo mazuri, na huo unaweza kuwa ni mwanzo mzuri wa kuwa na biashara inayopata faida na ambayo ni endelevu. Namba 5 ni kuweka mfumo mzuri wa kusimamia biashara. Inabidi uweke mfumo mzuri utakaohakikisha kunakuwa na ufanisi mkubwa wa kufanya kazi kwenye hiyo biashara na hatimaye uweze kutoa huduma nzuri kwa wateja na kuuza bidhaa ambazo ni bora na mwishowe uweze kupata faida kutokana na biashara na hivyo hiyo biashara kuwa endelevu. Namba 6 ni swala la uchaguzi wa wafanyakazi. Hakikisha unakuwa na wafanyakazi ambao wana elimu ya kutosha kuhusiana na taaluma zao, lakini pia wawe na uzoefu katika kazi ambazo watakuwa wanafanya. Sasa ukishakuwa na wafanyakazi ambao wana elimu ya kutosha na wana uzoefu na ni wachapakazi, mara nyingi watakusaidia sana biashara yako kufikia malengo utakayoweka. 7 ni kutengeneza business plan. Unapoanzisha biashara utakuwa na mambo mengi ya kufanya. Sasa huwezi ukayaweka yote kichwani mwako. Kwa hiyo inabidi uwe na maandiko ambayo yatakayo kuongoza kwenye kuanzisha hiyo biashara. Hayo maandiko ndio ni business plan. Business plan itakuonyesha mambo mbalimbali au itakufanya utafakari mambo mbalimbali ya muhimu na kuweza kuyapatia ufumbuzi na hivyo kufanikiwa kuanzisha biashara ambayo itakuwa yenye faida na endelevu pia.
Namba 8 ni kutengeneza bajeti ya biashara. Bajeti ya biashara itakuwa na makisio ya mauzo, makisio ya gharama za biashara, lakini pia itakuwa na makisio ya faida. Sasa unapokuwa na bajeti inakupa nidhamu ya aina fulani, ambapo utahakikisha kwanza hayo malengo uliyoweka yanafikiwa, na mwisho wa siku utakuwa na biashara ambayo inapata faida na inakuwa endelevu. 9 ni mtaji wa biashara. Hakikisha unafanya makisio sahihi ya mtaji wa biashara unaohitajika kuanzisha hiyo biashara ambayo unataka kuanzisha. Pili ni uweze kufahamu wapi utapata fedha za mtaji wa biashara. Usianze biashara wakati huna uhakika. Kwanza kama una fedha zinazotosha kukidhi matakwa ya biashara, na pili kuelewa ni kiasi gani cha fedha kinachohitajika. Kwa hiyo ufanye makisio ya mtaji unaohitajika, lakini pili uwe na uhakika mahali utakapopata fedha ya mtaji wa biashara. 10 ni kuanzisha utaratibu wa kuweka hesabu za biashara. Ni vizuri uweke hesabu za biashara kwa sababu hesabu za biashara zitakufahamisha kuwa kama biashara inapata faida au inapata hasara, lakini pia zitakuonyesha mtiririko kama ni mzuri, mtiririko wa fedha kama ni mzuri au sio mzuri. Lakini swala la madeni, kama madeni ya biashara yanaongezeka au yanapungua. Lakini pia kuna swala la mtaji, kama mtaji tangu umeanzisha biashara, je, huo mtaji unaongezeka au unapungua? Kwa hiyo haya mambo yote huwezi ukayafanya kama huweki hesabu za biashara. Tumefika mwisho wa video yetu inayoelezea mambo muhimu ya kutekeleza iwapo unataka kufanikiwa kuwa na biashara ambayo inapata faida na wakati huo inakuwa ni endelevu. Naomba subscribe huduma zetu ili usikose kuona video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Asante na karibu.